Bacca amefanya kazi ya Sowah kuwa nyepesi zaidi Disemba, ambapo imeelezwa kwamba Ibrahim Abdalla Bacca amekumbana na lungu la kufungiwa michezo mitano baada ya kumchezea rafu mchezaji wa Mbeya City huko Mbeya. Bacca atakosa baadhi ya michezo ya ligi kuu na ile ya kombe ya CRDB Confederation Cup. Hivyo kihesabu, kama ratiba ikienda kama ilivyopangwa, atarejea katika mchezo wa watani wa jadi Simba Sport Club na Yanga, mchezo unaotarajiwa kupigwa Disemba 13 mwaka huu. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha Bacca kukosekana kwenye mchezo huo, ikiwemo kukosa mechi fitness baada ya kuwa nje kwa takribani michezo hiyo mitano ya ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Wapo wanaoamini kuwa adhabu ya kufungiwa michezo mitano ni kubwa sana kwa mlinzi huyo wa Taifa Stars, huku wengi wakiamini kosa alilolifanya alistahili kupata kadi nyekundu ya moja kwa moja, hivyo adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ilikuwa ndiyo adhabu anayostahili kuipata. Bacca amekuwa muhimili mkubwa katika kikosi cha wananchi Yanga, hasa katika game zinazohitaji intensity kubwa, ambayo kwenye ligi yetu kuna timu zenye washambuliaji imara karibia ya Sowah, Mwalimu Rupia na wengine wengi. Hivi kukosekana kwake kunaweza kuathiri moja kwa moja kikosi cha wananchi, licha ya kuwa wana wachezaji wengi wazuri kwenye eneo hilo kama Mwamnyeto na Frenki Asinga. Ni maneno ya wadau ambao wameweza kutolea maelezo kuhusiana na kile ambacho atakutana nacho Ibrahim Bacca baada ya kuweza kufungiwa na bodi na kamati ya masaa 24 ambayo inashughulikia na masuala ya utovu wa nidhamu kwa kuto kuonyesha uungwana kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo uliweza kutoshana kwa sare ya kuto kufungana goli lolote, ambapo Bacca alionekana akimchezea mchezo ambao sio wa kiungwana mchezaji wa Mbeya City, na hivyo wengi hudai kwamba adhabu aliyopewa Bacca kwanza ni kubwa mno, kwa kuwa adhabu yenyewe inayostahili ni mechi tatu, lakini sio mechi tano, hivyo na kumfanya akose fitness.